Oh, angamara shetani ni umbu, ati anashikwa hivi, anashikwa hivi, anawekwa chini, anakanyangwa. Unaona? Hizo ni vitu ambazo zinakuwa. Na ndio maana yake nimekuja hapa leo tuweze kuangalia huyu jemedari ambaye watu wanamchukua hivi hivi. Wewe ni jemedari. Amepigana vita vingi lakini akafanya nini? Akashindwa. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ndio maana yake nasema kanyanga shetani. Akiwa mahali popote ambapo wako anakanyangwa. Naomba ile nini kiangalishwa pande hii ili at least watoto wawe wako nini. Lakini tuko sawa. Iko sawa? Okay. Mzee amesema iko sawa. Okay. Naomba niweze kuleta Bible study ya masaa haya mema ya tunaitaga alasiri ama Adhuhuri.
Adhuhuri.
Alasiri ni magani?
Asubuhi kabisa.
Unajua uzuri ni kwamba tuko na walimu hapa katika hii darasa.
Alfajiri ni asubuhi na mapema. Alasiri ni masaa.
Na Kiswahili wajua ni kia kukuja. Kama ile kitu siwezi kosea ni Kikuyu na Kimeru. Hizo lugha mbili siwezi kosea, niko 100% na Kizungu. Lakini hizi zingine kukosea naweza kosea. Okay. Acha tujiulize swali ambalo ni swali ya msingi katika wakati huu ambapo tuko. Maisha haya ambayo tunayo saizi yanahitaji hili swali. Yanahitaji tujiulize swali moja kuu. Kwa nini kuna muhangaiko, kuna mahangaiko mengi? Yaani unaona dunia it is iko in no rest at all. Yaani dunia imekuwa imechanganyikiwa. Dunia imekuwa na kutokuwa na ile peace at all. Kwa nini mahangaiko ya aina hii katika dunia? Tunapojiuliza kwa nini mahangaiko katika dunia, kuko na tofauti nyingi sana katika Waafrika wenye wanaishi katika Afrika yenyewe. Yaani wazungu wanapatana, lakini Waafrika sijui ni sababu ni weusi, wanakuwa na ugumu sana wa kupatana. Sisi wenyewe tunapigana wenyewe kwa wenyewe. Sisi wenyewe mashamba ndio hayo, tunang'ang'ana na mashamba. Sisi wenyewe jirani yako anakuonea kinyongo. Sisi mahali ambapo tuko we are unsafe. Yaani hata kupita, hata kutembea imekuwa shida kwa Mwafrika. Shida ni nini? Mbona tuko na matofauti nyingi hivyo? Unakuta katika Uafrika ama kama katika Mwafrika, unakuta Mwafrika ndugu yako anaweza kuwa tajiri sana sana, lakini hata analala njaa, jirani yako analala njaa. Kuko na watu ambao shamba zao zimeibiwa na wale ambao wako na pesa, lakini unakuta ya kwamba bado ni mahangaiko, hawana amani kabisa. Majirani zako hawana amani. Unakuta yule ambaye ako karibu na wewe ni tajiri, unakuta wewe ni maskini, unakuta yule mwingine ako pale kando yako ni maskini hohehahe. Na tena unapoenda mbele ya huyo sasa, yule ambaye ni maskini hohehahe, unakuta sasa huyu ni maskini zaidi, hata hana hahe, ako mbele ya hahe. Yaani unakuta huyu ni maskini, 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 hohehahe, mpaka unakuta huyu mwingine hata hiyo hahe ana. Sijui katika Kiswahili kama tuko na ile umaskini iko mbele ya hohehahe, sababu ya mwisho nilisoma hohehahe.
Ana mbele wana nyuma.
Okay. Kwa hivyo unapata ya kwamba kuna wale ambao wanaweza kuafford maji kama haya, yaani wanatumia maji ya vibuyu. Kwao ukiingia kuko na tapu za maji kwa nyumba ndani. Alafu ya kushangaza ni kwamba unapoenda kwa jirani unakuta anatumiaga maji ya project, na hiyo maji ya project ndio anapika naye, ndio anakula naye, ndio anakunywa, ndio analima naye, ndio ng'ombe. Hayo ndio maisha yake. Unasonga hapo kando tena, unakuta naye huyu mwingine ako mpaka na ya maadaki ya maji. Unakuta mwingine amefanya mambo, amekuwa na zile greenhouses, ako na vitu ambavyo amefanya vitu ambavyo ni vingi, na unakuta ya kwamba kila mmoja anang'ang'ana kujiwekea utajiri peke yake. Unapata mwingine kama kuna zile zilikuwa zinaonyeshwa kwa mitandao, unakuta mtoto ambaye pande ya North Eastern huko, unapata ya kwamba mtoto vulture ako hapo kwa mti anasubiri mzazi aondoke, mtoto akuliwe na vulture. Yaani hawana chochote. Huyo mtoto hata hawezi kujiendelesha, hawezi kwenda hata na miguu yake. Ako na utapia mlo katika nini? Yaani hana chochote. Maisha yamekuwa magumu. Alafu unaenda unakuta ya kwamba kuna wengine ambao wako na furaha. Kuna wale wako na njaa, kuna wale wako na wingi wa ufuraha. Unakuta wengine wako na njaa, wengine unakuta wako na huzuni, wengine unakuta wako na furaha. Tena unakuta katika wanyama wengine wako na utulivu pia, na unakuta wanyama wengine wanapigana. Yaani dunia imekuwa haieleweki, dunia imekuwa haina amani. Unakuta ya kwamba kuna yule ambaye ni tajiri sana, mpaka ameona jirani yake hawezi kuaminika, ameweka waya stima, amekuja tena akaongeza razor wire, anajiwekea security. Na mbona mtu anatafutaga haya mali yote halafu yaanze kumsumbua jinsi ambavyo atalala? Unakuta ambaye amejiwekea hizo vitu vyote, anaposikia ya kwamba kitu imeguza mabati, anasahau ya kwamba ameweka razor, ameweka hizo vitu zote, ameweka mpaka ile alarm ya kupiga kukiwa na wezi, anakosa usingizi. Amani haipo katika maisha ya mwanadamu. Vita viko katika maisha ya mwanadamu, na mwanadamu amefika mahali ambapo aamini yeye mwenyewe, anakosa kuamini yule wako pamoja na yeye, yule ambaye ako karibu na yeye. Na ndio maana yake unakuta ya kwamba kuna wengine wanaendaga mpaka wanapata kutafuta askari wa kuwalinda ili waweze kuwa salama. Sasa ningependa tubadilishe mawazo hayo yote tumekuja nayo, sababu tumekuja na mawazo mengi, tumekuja na ya majirani, tumekuja na ya serikali, tumekuja na ya Afrika, tumekuja na ya mashida, tumekuja na mambo mengi. Tuyabadilishe yote hayo yote, tuweze kuleta pambano hili katika juu ya kiti cha enzi. Amen. Tuweze kuangalia kuhusu kiti cha enzi. Na tunapoweza kuangalia kiti cha enzi, tutaweza kuelewa na kufahamu shida hii yote ambayo tunaiona leo hii, ambayo inatufikia wakati huu ambapo tuko, ilitoka wapi, ilianza vipi, na solution, suluhu yake ni nini. Naomba msomaji unisomee maandiko katika kitabu cha Ezekieli 28 mstari wa 12 mpaka 14, tuweze kuelewa na kufahamu shida hii yote ilitoka wapi.
Nini kiini, nini kilifanyika mpaka kukawa kumefika wakati huu ambapo tuko?
Ezekieli.
Mwanadamu, umfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, umwambie, Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri. Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu. Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako, katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza, ewe kerubi afunikaye, utoke katika mawe hayo ya moto. Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama. 18. Kwa wingi wa maovu yako, katika uovu wa uchuuzi wako, umepatia unajisi patakatifu pako. Basi nimetokeza moto kutoka ndani yako, nao umekuteketeza, nami nimekufanya kuwa majivu juu ya nchi, machoni pa watu wote wakutazamao. 19.
Ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo. Asante. Na tuombe. Tunaliinua na kulitukuza jina lako mtakatifu, Muumba wa mapenzi. Hatuna budi kuelewa na kufahamu ya kwamba tangu ufalme na tangu enzi ziwepo ulikuweko awali, na wakati huu Mama tutajikabidhi mikononi mwako. Tungependa kumuelewa kiumbe huyu ambaye ni wa kipekee, ambaye kujiinua kuliweza kupatikana ndani yake. Tuweze kuelewa ya kwamba tunapoweza kujiinua nasi tunachukua mbadala wake na tunaweza kukuacha. Tupe Roho wako Mtakatifu atuelekeze, atuonyeshe, atufahamishe, tuweze kumuelewa kiumbe huyu. Wema wako tutoshe tuanzapo hadi kumalizia, katika Kristo tumeomba na kuamini. Tunaangalia kumuhusu kiumbe huyu mmoja ambaye alikuwa ni malaika aliyekuwa amevikwa vito vya dhamana sana. Aliweza kuvikwa mawe ya dhamana sana. Kuna mawe ambayo sisi huweza kuyatambua, na tunatambua mawe matatu. Tunatambua mawe matatu. Sababu sisi tunatambua jiwe ambalo ni la dhamana kuu sana ambayo tunasema ni dhahabu. Jiwe lingine unatambua gani? Almasi. Jiwe lingine unatambua gani? Kobia. Sasa hakuna mawe unajua. Kwa hivyo tunatambua mawe mawili, almasi, na tunatambua dhahabu. Tunatambua shaba. Kweli si kweli? Hebu tusomee hiyo mawe ingine ambayo tumesoma hapo kama nyanga shetani. Huyu ni kiumbe ambaye alikuwa ni kiumbe wa dhamana sana. Alikuwa amevikwa vito vya dhamana sana. Hebu soma.
Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako.
Alikuwa amefunikwa na jiwe za thamani kuu sana.
Akiki.
Akiki.
Na yakuti manjano.
Yakuti manjano ya green. Yaani yakuti hiyo ni ya manjano na ni ya green ambayo ndio hii. Lakini ilikuwa ni yakuti.
Na almasi.
Wanaitaga green shaba. Na almasi.
Na zabarajadi.
Sabarajadi.
Na shohamu.
Huyo, acha nikuulize swali. Sisi nani amevaa vizuri sana hapa nguo ambayo iko na marangi mengi tuweze kuiangalia, sababu sasa tunataka kuangalia jinsi ambavyo shetani alikuwa. Kwa vya kagoti kwa kwa kathongi. Huyu ametutoanisha kabisa. Amesema yake ya shetani imekuwa zaidi, imekuwa nzuri zaidi. Kwa hivyo sasa tunataka kusema ya kwamba shetani alikuwa amevikwa vito vya thamani, yani alikuwa katika umbo lake ama katika mavazi yake alikuwa amevikwa mawe ambayo ni ya dhamana sana. Hivi ni kusema ya kwamba alipoweza kukutana na jua, wajua kitu kama dhahabu, wajua sisi wale wengi kama sisi na akina Jack tunasikiaga dhahabu, lakini hatujaiona. Tukiwa na Jack hatujaiona dhahabu. Lakini huenda ikawa kwa hiyo umeona dhahabu ama hujaiona? Haujaiona. Hapa kuna mtu ambaye ameshawahi kuona dhahabu? Yeah? Kuna mtu ameshawahi kuona dhahabu?
Liquid.
Dhahabu. Sijaona mwenye ameinua mkono, kwa hivyo hawajaiona dhahabu.
Anasema kwa TV.
Umeshawahi kuona dhahabu? Hebu mulika pale. Nani alikuwa ameona dhahabu? Huyo hawezi kuona dhahabu. Huyo bila najua huyo hawezi ona dhahabu huyo. Huyo sidhani. Huyo hawezi kuona dhahabu. Huyo hawezi kuwa ameona dhahabu. Yaani shetani alikuwa amevikwa hizo vitu. Alikuwa amevikwa mawe ya thamani zote, na hizo ndizo zilikuwa zinamkava. Yaani Mungu alimpee mawe ya thamani yote. Na katika umbo lake, jinsi ambavyo wajua kuna unapoweza kuvikwa namna hiyo, unasikia ya kwamba uko juu ya wengine. Sasa akaanza kusikia kana kwamba anaweza kuinuka, akasikia kana kwamba ako dunia yake yeye peke yake, akajiinua. Na alipoweza kujiinua, tunapata kuelewa ya kwamba aliweza kujiinua na kiburi kikaweza kupatikana ndani yake. Kiumbe ambacho kilikuwa kiumbe safi, kiumbe kitakatifu, kiburi kikaonekana ndani yake. Tusomee katika kitabu cha Isaia 14 mstari wa 13 na 14 inasema nini?
Isaya
14 13 na mstari wake wa 14.
Isaya 14 fungu la 13 Na fungu la 14.
na 14.
Nawe ulisema moyoni mwako.
Na sasa alipoweza kujiinua sana katika moyo wake akasema, Akasema atapanda mpaka mbinguni.
nitapanda mpaka mbinguni. Nitakiinua kiti changu juu.
Ainue kiti chake juu Kuliko nyota za Mungu ambayo ni malaika za Mungu.
kuliko nyota za Mungu. Nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano.
naye Aketi katika mlima wa mkutano ambapo Mungu ndiye peke yake anastahili kuketi pale.
Katika pande za mwisho za kaskazini.
Sasa akaweza kusema ya kwamba hapo ndipo atakapoweza kuketi.
Verse 14. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu.
Huyo ndiye shetani ambaye aliweza kuvikwa utukufu, akaweza kuvikwa vitu vya thamani mpaka akaweza kuona anaweza kuwa ako juu ya Mungu. Kwa hivyo mapambano katika anga ya dunia ya anga na nyota za Mungu yakaweza kuanza kupatikana. Katika kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 7 inasema nini? 12 mstari wa 10, mstari wake wa 7. Kumbuka sasa ni mmoja ambaye amejiinua, ambaye ameona ya kwamba ametoshana na Mungu sababu ya jinsi ambavyo alivyoweza kuwa umbo lake liko, akaweza kujiinua Na kujiinua, tabia ya kujiinua ikapatikana ndani yake. 12:7.
Ufunuo 12:7. Kulikuwa na vita mbinguni,
Na kukawa na vita mbinguni.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Huyu Mikaeli ambaye ni malaika wa mbinguni akapigana na yule joka,
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake.
Na yeye naye akaona ya kwamba afai kukubali kushindwa, akaamua ya kwamba kushinda. Kwa hivyo
Verse 8. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Nao hawakushinda, Na mahali pao mbinguni pakakatwa, hapakuonekana tena.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa,
Akatupwa, yule joka ambaye ni mkubwa,
yule nyoka wa zamani,
yule joka wa zamani. Kumbuka pale mwanzo katika Ezekieli tumesema ya kwamba ndiye shetani ambaye alikuwa amevikwa vito vyote vya dhamana, mawe yote ambayo ni ya dhamana, yakuti, ya fidhi, hizo mawe zote ambazo ni za dhamana, akajiinua na akasikia position yake haifai kuwa pamoja na malaika wale wengine.
Aitwaye Ibilisi na Shetani,
Na sasa akabadilikwa akaitwa Ibilisi na Shetani, akapewa jina mpya,
audanganyaye ulimwengu wote,
ambaye kazi yake ni kudanganya ulimwengu wote.
Akatupwa hata nchi,
Huyu joka akatupwa hata nchi,
na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
na malaika wale ambao ni waasi wakatupwa pamoja na yeye, wakafuatana na yeye. Shetani ashindwe.
Milele.
Huyo ndiye shetani ambaye tunasemaga kanyanga kanyanga, kanyanga shetani, ambaye anatoka mbinguni, anapigana vita mbinguni, anapigana na jemedari wa vita, lakini jemedari wa vita anamshinda, anamtupa hapa ulimwenguni. Huyo ndiye jemedari ambaye amepigwa na akashindwa. Kwa hivyo ambaye ni joka yule wa kale ambaye ni shetani akafanya nini? Akatupwa. Naye Luka akiwa amejawa Roho Mtakatifu akaweza kuona namna gani katika kitabu cha Luka 10 mstari wake ni wa 18. Aliweza kuona nini Luka? Mtumishi wa Mungu ambaye ni Luka aliona nini? Karibuni wale ambao wamehudhuria.
Luka 10 fungu la 18, akawaambia, nilimuona shetani
Huyu naye ni Luka anasema ya kwamba nalimuona shetani
akianguka kutoka mbinguni kama umeme,
alianguka kutoka mbinguni
kama umeme, Umeme.
alianguka kama nini? Ni wangapi wanajua umeme hapa? Keki. Inya umeme ujizi. Yaani inya umeme wako pesa na ujizi umeme. Maandiko jieleza. Maandiko imesema umeme. Ni wangapi wanajua umeme hapa? Kariuki, hebu tueleze umeme ni nini? Eh? Hiyo nayo ameenda na details nyingi sana. Jack, hebu tufanyie hiyo umeme iwe rahisi kwa mtu wa kawaida aweze kushika. Hiyo ndio umeme. Umesikia kitu imepiga nje? Umesikia kitu imepiga? Hiyo ndio umeme.
Unagusa waya hapo mkuu.
Hiyo ndio umeme. Yaani anasema ya kwamba Luka anasema ya kwamba aliona shetani anarushwa, yaani ile spidi ambayo anatolewa naye kule juu, anatolewa spidi ambayo ni ya lightning. Wajua umeme inaonekanaga, hata maandiko anasema katika kitabu cha Mathayo ya kwamba kila jicho itafanya nini?
Tamuona.
Kama vile umeme inaonekana kutoka pande hii hadi pande gani? Hivyo ndivyo atafanya nini? Shetani naye alirushwa kutoka mbinguni kama umeme mpaka hapa chini. Amen. Umemaliza? Haujamaliza? Hapo umemaliza? Verse 18. Soma torof tu, torof. Revelation, torof.
Ufunuo wa Yohana 12.
Mstari wake wa 12.
Fungu la 12.
Inasema,
Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari.
Kwa hivyo sasa furaha na kushangilia ni kwa mbingu na wale wakaao katika mbingu. Ole wenu ambao mko katika dunia, sababu shetani amekuja huku na alirushwa kama umeme.
Kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
Okay. Tunasikia kwamba tushangilie, washangilie walio mbinguni, na ni sababu walio hapa duniani ni ole kwao. Sababu hapa mwindi tukutoa nje. Mwandikire. Mwindi mwandikire. Okay. Tunasema ya kwamba ole wa nchi na wote wakao katika nchi, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Wajua hakuna kitu ambacho kinakuwaga kikali ama kitu ambacho ni cha kuweza kuweka mtu wasiwasi. Mtu ambaye alikuwa ana earn like 200,000 kila mwisho wa mwezi, na ameenda akaangaliwa, ikasemekana makaratasi zake zote ni gushi, na makaratasi yake inaposemekana ya kwamba makaratasi yake ni gushi, hivyo ni kusema he no longer earns anything. Na sasa kile kinamfuata ama kile kitafuata ni serikali ianze kuitisha hata kile ambacho aliearn, sababu makaratasi ilikuwa gushi, si ndio? Ara? Wajua kama makaratasi zako ni gushi, ulikuwa una earn 200,000 na saa hizi makaratasi zako hakuna, basi unafaa urudishe zile vitu ambazo uliearn. Ama kunaenda namna gani? Kobia? Zile vitu ambazo ile Prado unaendesha, ile shamba uko nayo umejenga, watoto wenye unasomesha mashule yale makuu makuu, hivyo vitu vyote vinakuwa vyote ni kuanguka, vinaanguka. Ni sababu vitu zako zote ni gushi.
Yaani fake.
Anti-corruption ndio hao wanatumwa kwako. Fedha zile ambazo ulitengeneza, akaunti zako zote zinafungwa na KRA. Mambo kama hayo yanafanyika. Sasa shetani, maandiko yanasema vizuri sana, alikuwa anakaa katika mlima wa mbinguni, alitoka mbinguni, utukufu wote wa mbinguni anautambua. Njia zote za dhahabu ambayo tunasemaga ya kwamba tutapitia, amepita zote. Yaani shortcut za mbinguni zote anazijua. Akitaka kwenda kwa Musa na Elijah, anajua ni njia gani atatumia aende kwa Musa na Elijah. Akitaka kwenda kwa Enoch, anajua atatumia njia gani. Yaani anaelewa na kila kitu. Anaelewa na Yesu, anaelewa na Baba. Sisi hapa duniani tunapingana kuhusu vitu viwili, vitatu tena. Tunapingana kuhusu Roho Mtakatifu, tunapingana kuhusu Baba na Mwana. Anawajua in person. Anawajua, anajua Baba ni huyu, anajua Mwana ni huyu, anajua Roho Mtakatifu ni huyu. Sasa shetani ameondolewa kule mbinguni na utukufu wake wote ametolewa debe hizo zote. Juzi wale wanasema, sitaki kuingia kwa mambo ya siasa sana, lakini hao wenye wanasema hivyo, juzi kuna yule walisema ya kwamba ajiuzulu. Au unaona kama kitu rahisi sana huyo mjamaa atolewe hizo debe zote, ati ajui hata kufungua mlango ya gari inakuwa ishafunguka. Unaniambia aje? Yaani yeye ajui, anapitaga hivi tu anakuta imefanya nini?
Kazi yake ni kuingiza miguu, hata ajui
Kutoka na kuenda hata afungani.
Ajui kama bunduki inabebangwa, sababu bunduki zile zimemkalisha ni kama 10. Unajua shetani naye alikuwa kule mbinguni, alikuwa ako na vitu vyote vile ambavyo ni vya thamani, lakini sasa mamlaka hale yale yote amefanya nini? Ameondolewa, amebaki hivyo. Ole wao wakaao katika nini? Kwa nini maandiko yanasema ole? Ni sababu anajua kule ambapo ametoka na anajua furaha ya kule ambapo ametoka, na sasa hataki yeyote aweze kurithi kule ambapo ametoka. Haleluya! Hataki. Ni kama unajua, napeana mifano mingi mpaka nasikia kupeana mifano ambayo itafanya watu wakero, lakini naona ni nikate kidogo nisipeane hiyo. Lakini ukweli wa mambo ni huo, ya kwamba mtu anapotoka mahali atakagi wengine wajue hapo mahali yako. Yaani Kimeru inasema huyo mtu kathombagia, yaani kenda ugotegeteo kame na area. Hujaiona mke mwenye ameacha mume ama ukute mume mwenye ameacha mke? Hao watu wanakuwa na story
Kila mtu anamblame mwenzake.
Hapo kuna na story wewe. Unaona? Kwa masababu na kana wide. Hapo kuna kuwa na story. Anasema huyu alikuwa kulikuwa. Hapo sitaki kuongea zaidi hapo, lakini ukweli wa mambo ni nini? Kila mtu anaongea ubaya wa mwingine. Na ukweli ni kwamba mbona alikuwa anakaa hapo? Mbona alikaa miaka 20 hapo ama miaka 10 hapo na kulikuwa kubaya? Sababu kulikuwa kuzuri, lakini kunakuwa kubaya wakati ameona kile alikuwa na benefit naye hakuna tena. Hata shetani ndio maana yake atakagi tufanye nini? Sababu anajua kule ambapo ametoka ni mahali ambapo ni pa utajiri mwingi. Anajua mahali ametoka ni mahali ambapo kuko na kila kitu. Kwa hivyo ulimwengu ukaweza kuwa sasa uko mikononi mwa nani? Ndio maanake maandiko yanasema ya kwamba ole wa wake ulimwengu na maji na vile vyote ambavyo vikaavyo katika ulimwengu huu. Kwa hivyo shetani akaja hapa duniani, hatujui wala hatuelezwi alikaa miaka ngapi, lakini sasa ametoka kule mbinguni akakuja hapa duniani akaishi hapa katika giza, sababu maandiko yanasema ya kwamba dunia kabla haijaweza kuwa kulikuwa giza, na Roho wa Mungu akakaa ametulia wapi? Katika vilindi vya maji. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo Roho wa Mungu alitulia kwa vilindi vya maji, na shetani ako wapi? Huku bado. Yaani shetani anapita hivi, anapiga makona hivi. Alikuwa anapita zile makona za dhahabu, sasa anapita makona ya giza giza.
Roho anamuona.
Roho anamuona, Roho ako pamoja na yeye huku, ametulia tu, anaenda huko na huku. Unajua shetani roho ni roho. Kwani roho anakuranga? Roho anakuranga nini? Hiyo ni topic ya siku nyingine. Kwa hivyo alikuwa anapiga nini? Anapiga vitu ambazo tunaviita mirao, mirao, mirao ni miraudi. Raudi tu, raudi tu. Karibu sana Fredi pia. Na Mseka Gomba karibu sana. Umekuta tukiendelea na Bible study. Ujisikie ukiwa huru. Kwa hivyo tuingie sasa katika Mwanzo sasa tuone jinsi ambavyo mambo yanakuja, sababu tulianza na unaanzaga na bad news, unakuja kwa good news. Tuingie tuone vile ambavyo mambo yanaenda. 1:28 Genesis inasema nini?
Mwanzo 1 fungu la 28, neno la Bwana linasema, Mungu akawabariki, Mungu akawabarikia.
Tumeruka yote ili tuweze kuingia mahali ambapo tunafaa tuingie. Mungu akawabarikia.
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke.
Akawaambia, zaeni, Ngoja kidogo. Mungu akawabarikia akawaambia, zaeni mkaongezeke. Kwa hivyo tendo la ndoa lilikubalika na Mungu. Haleluya. Wajua kuna watu ambao tumekutana nao wengi na unajua wako wengi ambapo wanataka kuchapa hii jambo, wanasema ya kwamba hilo ndilo tunda ambalo wanafanya nini, lakini wanaambiwa ya kwamba zaeni mkaongezeke. Wangezaa pasipo kitendo cha ndoa? Hawangezaa pasipo kitendo cha ndoa. Kwa hivyo sasa tunaenda hapo tukijua shetani anafanya nini, anashindwa. Tuendelee.
Zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Swali ni hii, mbona leo hii hatujaweza kutiisha dunia? Mbona leo hii dunia imekuwa sasa, wewe hata umbwa ya jirani hawezi kumutiisha. Umbwa ya jirani, yaani yule jirani mwenye ako na kijamani chake, ati wewe utoke hapo uende kwa jirani, sababu wewe Mungu alikupea uweza na mamlaka na nguvu ya kutiisha hizi vitu ziwe chini yako, uende hapo uanze kuguzaguza mbwa yake. Mbona imekuwa ngumu mpaka mbwa yenyewe haiwezi kukutii? 3 mstari wa kwanza.
Mwanzo.
3 mstari wa kwanza.
Mwanzo 3 fungu la kwanza. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiaguse, msije mkafa.
Asante sana. Tunasikia ya kwamba nyoka alikuwa mwerevu kuliko viumbe vyote ambavyo Mungu aliweza kuviumba. Na sasa shetani alipoweza kuelewa ya kwamba nyoka ni mwerevu kuliko viumbe vyote ambavyo Mungu aliweza kuviumba, aliweza kuingia ndani ya nyoka na akaweza sasa kumpea kinywa cha kuongea. Ndio maanake anakuja anamuuliza ya kwamba eti Mungu amefanya nini? Ati hivi ndivyo Mungu alivyosema. Je, ati hivi ndivyo Mungu alivyosema, msile matunda ya miti yote ya bustani? Swali ni hii. Wajua nyoka, sababu ni shetani aliongea ndani yake, alikuwa mwenye hekima na mwerevu. Alijua anapoweza kumuuliza ya kwamba mliambiwa msile matunda ya mti ule, huyu mwanamke hataongea. Nyongore ni kwaria. Hata wewe ungeongea. Lakini sasa analeta swali na njia opposite. Anamwambia mmeambiwa msikule matunda yote ya miti katika Eden, ili mwanamke aweze kupata nafasi ya kufungua conversation. Haleluya. Shetani ashindwe. Kwa hivyo shetani wakati anataka kuja kukuletea conversation, analetaga na njia ile ambayo wewe ni ya kuweza kujiingiza katika hiyo conversation. Analeta na ile njia anaona utamkosoa, na unapoweza kumkosoa hapa sasa ndio mnaweza kujadiliana na yeye. Nisomee mstari wake wa pili.
Verse 2 Genesis 3. Mwanamke akamwambia nyoka.
Nini? Mwanamke sasa aongei na Mungu ambaye Mungu alimuumba, ambaye ndiye muumba wake. Sasa anaanza kuongea na shetani, akaweza kumwambia nini sasa?
Matunda ya miti ya bustani twaweza kula.
Haleluya. Mtu ambaye unafaa uogope sana duniani ni mwanamke, sababu mwanamke ndiye wa kwanza katika dunia kuweza kuongea na nyoka. Aliweza kujadiliana na nyoka na kuulizana na nyoka na kuweza kujadiliana mambo mawili matatu. Yaani Adamu hayuko hapo, lakini mke ameona ya kwamba vile ambavyo niko hapa tunaweza jadiliana na huyu nyoka. Hiyo ni yako. Soma. Soma.
Lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema,
Matunda ya mti ambao ulio katikati, Mungu amesema,
msiale wala msiaguse, msije mkafa.
Kwa hivyo alijua na alielewa, na sasa ndio maanake anataka kuhubiria shetani, anataka kumrejesha shetani katika shamba la mbinguni, sababu amrejeshi katika shamba la Eden. Yaani huyu alionea shetani huruma, akaweza sasa kutaka kurudisha shetani mahali ambapo aliweza kutoka, sababu shetani ni kushindwa, alishindwa mbinguni. Haleluya! Ni jemedari aliyeweza kushindwa mbinguni. Alipoweza kushindwa kule mbinguni, huyu mwanamke sasa anataka kumhubiria ili huyu shetani arudi katika mji wa nini? Ole wake. Ole wake. Haleluya. Soma.
Verse 4. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu,
Asanti sana.
mkijua mema na mabaya.
Kwa hivyo mama conversation yake hii hakuwa na mambo mengi, alitaka tu kuweza kufunguliwa macho aweze kujua mazuri na mabaya, na kile kitu ambacho kilifanya afanye namna hii, she doubts God. Aliweza kuwa na shaka na Mungu, na ndio maana yake anamwambia ati msile wala msije mkafa. Mzee, tuko pamoja ama hata wewe umeongea na nyoka? Kwa hivyo mwanamke akaweza kuelewa na kufahamu ya kwamba Mungu ni muongo. Alipojua ya kwamba Mungu ni muongo, alipojua ya kwamba Mungu ni muongo, mstari wa 5. Sikiza, sikiza vile anamdanganya.
Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Kwa hivyo mama, ukumbuke mzee hayuko. Hii conversation ni mrefu. Huyu ni kama yule mwanamke alikuwa pale kisimani na Yesu. Hapa hii injili inaweza kuhubiriwa na shetani. Wajua shetani hata yeye ni mhubiri. Na ndio maana yake unaona ya kwamba shetani anahubiri kwingi sana. Na ana shida katika kuhubiri kule anahubiri, sababu ako na tactics zake za kuhubiri injili. Shetani ashindwe. Akahubiria mwanamke na ampei nafasi, anamhubiria na anataka kumbatiza. Anataka kumwachia kwa nini? Kwa maji. Kama yule mtoashi ambaye anaambia Petro ya kwamba si maji ndio haya. Sasa mama naye anataka kuhubiriwa na shetani mpaka abatizwe. Kubatizwa na shetani kufanya nini? Ni kupewa tunda. Shetani ashindwe. Kwa hivyo wakaandamana na shetani, wakafikishana mstari wa 5. Soma.
Mstari wa 6.
Wa 6. Nataka unisomee mstari wa 5.
Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu.
Na mbona mama anataka kufumbuliwa macho? Na anataka kufumbuliwa macho yeye, hataki kufumbuliwa macho pamoja na bwanake, anataka kufumbuliwa macho peke yake.
Mkijua mema na mabaya.
Ya Mema na mabaya. Yohana 8 mstari wa 44. 8:44 inasema nini? Nyinyi wa baba yenu Ibilisi. Hapo hujui hivyo ndio inasemaga. Sababu yeye amekuwa muongo tangu 8:44 inasemaga hivyo.
Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Kwa hivyo mama akawa na tamaa. Mama akawa na tamaa ya kuguza. Si waliambiwa hata wasiguze?
Kugusa na kukula.
Akakuwa na tamaa ya kuguza, akakuwa na tamaa ya kukula, akakuwa na tamaa tena ya kuona.
Kuona.
Na huyu akaletea akina mama wote ambao wako duniani, akaletea akina mama wote wako duniani shida ya tamaa.
Tamaa ya kutokufa.
Haleluya! Shetani ashindwe. Na akina mama wote ambao wako duniani wakawa na tamaa, na ndio maana yake akina mama sometimes wanakuwaga na katamaa, anapoona kigari kikubwa kinaenda, anasema hata yeye anataka kama ya mtu fulani. Anapoona ya kwamba anapokuja kwenu anaona fridge, mzee wakati huo hawezi kupata usingizi sababu anataka kama hiyo. Anapoona karida kazuri, mama bado anataka karida kazuri. Anapopita hivi anaona ya kwamba kuna vyenye, anasema hata yeye anataka hivyo. Ako katabia kakaingia kwa kina mama. Ole wenu akina mama, poleni. Lakini kwa hivyo shida hii ambayo inakuwaga saa hii ambayo ni shida ambayo imekuwa tangu awali, mama alipenda kuelewa na kufahamu na kujua, aweze kujua, anataka kujua kuliko, yani mama anataka kuinvent vitu vingi kuliko bwanake. Haleluya! Tumebakisha dakika ngapi mzee? Kwa hivyo mama akawa anataka kuinvent vitu nyingi aweze kuelewa kuliko bwana.
10.
Na tunapoendelea tunaona ya kwamba kwa hivyo huyo ndiye muongo ambaye ndiye baba ya uongo wote. Kwa hivyo tunaposoma katika kitabu cha Warumi 6 mstari wa 16 na 17, ninapowapea nafasi ya kuweza kuchangia.
Warumi 6
mstari wa 16 na 17.
Warumi 6:16 17. Hamjui ya kuwa kwake ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti.
Na sasa shida ambaye mmekuwa mkiuliza wanaume ilitoka wapi? Nataka kuambia ilitoka wapi leo hii. Nataka kuwafichulia siri ambayo hamko mnajua ya kwamba hamjui ya kuwa, soma tena.
Hamjui ya kuwa kwake ambaye mnajitoa nafsi zenu.
Adamu alikuwa ya kwamba hakukula tunda, ililiwa na mkewe, na alipokutana na mkewe ameshika tunda, akaelewa ya kwamba mke wake amekufa. Alipoelewa hilo, yeye Adamu akaamua kuchukua tunda na kulila. Sasa sisi wanaume wote wakaingia katika shida ambayo ni ya kuwa mateka wa kina mama. Hamjui ya kwamba, soma.
Hamjui ya kuwa kwake ambaye mnajitoa nafsi zenu
Kwa hivyo sisi tulijitoa nafsi zetu kuchukua tunda kwake Hawa,
kuwa watumwa wake katika kumtii,
tuwe watumwa wake Hawa katika kumtii, kutekeleza dhambi ya kukula tunda.
Mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii.
Tukakuwa watumwa wa Hawa katika
Kukula matunda.
Kukula. Kwani umeshindwa kusoma?
Sorry.
Amen.
Mmekuwa watumwa wake yule mnaye mtii.
Amen. Amen. Kwa hivyo Kwa hivyo sisi kama wanaume hatukukula tunda, tulichukua. Tulipopewa tukachukua tu tukakula, tukawa watumwa. Nafungua uwanja wa kuchangia. Bwana awabariki.
Niko na swali. Sasa mzee,
Sasa mimi hapa nimepinga kabisa.
Sasa ni wakati wa kuongea kidogo.
Mimi hata silaumu kina mama na jilaumu mimi ama wanaume wajilaumu kwa kutii kufanya jambo ambalo haukuhusika. Umeletewa tu ukaambiwa ndio hii tunakula, badala ya kuuliza imetoka wapi, wewe ndio huyo na kimbelembele ya kukula. Sasa angalia shida mahali umeingia.
Mapenzi.
Unajua mzee, mzee, lesson mara nyingine lesson inakuwa mzuri, inageuka mara nyingine inageuka pande ile ingine.
Yes.
Kwa sababu katika hapo lesson pale tumesoma katika kitabu cha Ezekieli 20 inasema shetani na vile alivyo mtukufu, ukaenda kwa Ufunuo. Kwa hivyo kando na hiyo ingine, kwa sababu kama vile umesema wanawake sio wa kuogopwa sana, sio wa kuogopwa, kile kitastahili kuogopwa ni shetani, ni shetani.
Hata sijamaliza.
Sijasema ukuogopa.
Hapana.
Mimi nimesema kukula. Sijasema nini hapo, umeshikaniza vitu mbili. Mimi nimemalizia vizuri. Tuendelee. Nani mwingine ambaye ako na changisho? Yes. Yes. Sema.
Ni hapo ilikuwa mwanzo ya dhambi.
Yes.
Hapana.
Mwanzo wa dhambi iko hapo. Ilianzisha kule, ilianza kule mbinguni na akatenda dhambi kule na akateremka na akakuja huku. Akasubiri mwanadamu akaumbwa tena akamuingiza katika dhambi nyingine. So hii haikuwa ya kwanza, ilikuwa imeanza kule. Na ni yeye alikuwa ameanza naye. Shetani yeye. Iliingia, ilianza kutoka kwa akili zake. Umepata ndugu?
Na ilianza kwa mawazo.
Ilianza yeye ndiye mwenyewe alianza dhambi. Kiumbe ambayo kilikuwa kitakatifu.
Niko na swali. Shetani alishushwa kabla ya dunia kuumbwa?
Shetani na dunia nani mzee? Usiulize hivyo nikujibu. Shetani ndiye mzee kuliko dunia.
Mungu alikuwa pamoja na shetani wakati alikuwa
Nani? Shetani
Si shetani alikuwa malaika.
Tuachane hiyo topic ni ya siku nyingine.
Shetani alikuja hapa kabla ya
Shetani ni mzee.
Unajua hiyo achana na hiyo topic kwanza. Hiyo ni topic ya siku nyingine, ni mrefu sana. Hata hii ni kukata nimekata. Tuendelee.
Okay, na siku hizi kuna watu bado wanaweza kula hiyo matunda hivi tena, ama matunda ni mara moja iliwa.
Hapana.
Matunda inakulwa kila siku.
Hapana, matunda labda ile unakula ya soko. Lakini tunda ile walilokula
Uliza ngoja kidogo, kuna swali kwa hapa mzuri sana.
Bado inaelewa.
Biblia inasema you offer yourself to someone as obedient slaves. Does it indicate that you have offered ourselves to him or we have offered ourselves to Satan?
Nauliza, nafikiri mwanamke alipokula tunda, si uhusiano wake na ama walipokula tunda, uhusiano wao na Mungu ukafanya nini?
Ukakatishwa.
Ukakatishwa. Kwa hiyo tunasema kama dhambi iliingia kutokana na wazazi wetu kwa mtu mmoja, na bado tuliokolewa na damu ya Yesu Kristo. Kwa hivyo kwa kupitia kwa hiyo Yesu Kristo bado tunang'ang'ana kufanya nini? Kujitoa kule.
Na mtu dhambi iliingia duniani na mtu mmoja, naye wokovu uliingia na mtu mmoja ambao ni Adamu wa pili ambao ni Yesu. Kwa hivyo kama vile Adamu alivyoingia, alipoingia katika tulipoingia mama Kariuki, si tunasema tuweke mzuri. Kitabu cha Warumi 5 inasema kama vile dhambi iliingizwa duniani na mtu mmoja ambao ni Adamu, naye katika wokovu imetolewa na Adamu wa pili ambao ni Yesu ambao ni mmoja.
Kwa sababu ya rehema na fadhili zako tumeweza kujifunza ya kwamba shetani aliweza kutoka mbinguni sababu ya uasi na akaweza kuja katika ulimwengu huu na anazidi kutukozesha.
Na akaweza kukosesha wazazi wetu wa kwanza uliyeweza kuwaumba, na akaweza kuwakosesha na kuchukua mamlaka waliopewa yakaweza kuwa yao, akaweza kuwa yake kwa muda. Lakini mwisho wa mambo yote ulikuja umejawa na utukufu mwingi, tukaona utukufu wa mwana wa kipekee, ukashinda na ukaweza kunyang'anya funguo za kuzimu na ukaweza kuzirejesha mbinguni, mahali ambapo uko, ambapo unapatanisha mwanadamu na Mungu. Twafahamu na kuelewa ya kwamba ni kujinyima na kujitoa kwako kwingi sana, ili tusiweze kupotea sisi ambao tulihesabiwa kupotea milele, ukaweza kusimama katikati mwetu. Tunaomba ya kwamba rehema zako na fadhili zako zizidi kuwa pamoja nasi, utuvute kwa upendo wako mwingi, uturejeshe ili uweze kutuandaa sababu ya urejeo wako mara ya pili. Tusiweze kujitoa na kuwa mateka wa yule muovu, na tuweze kujinyima, kuweza kuvikwa dhambi na kuweza kuvikwa uasi ambao aliweza kuleta duniani. Tunaomba ya kwamba utuandae sababu ya urejeo wako mara ya pili, tuandae sababu ya ufalme ambao unakuja na njia ya kipekee sana. Majina yetu yakaweza kuandikwa katika kitabu chako cha uzima, ili tukaweza kuurithi ufalme ambao unakuja nao. Wema wako ututoshe, twajikabidhi mikononi mwako katika njia ya kipekee. Mahali ambapo tumeenda kinyume na mapenzi yako, tuomba ya kwamba ukazidi kuwa pamoja nasi na kuturejesha na kutupea Roho wako Mtakatifu azidi kutuonyesha na kutufunulia mahali ambapo kuko na shida na mahali ambapo hatukuelewa. Wema wako uwe pamoja nasi sasa hadi kufunga katika Kristo tumeomba na kuamini.